Wamemnyang'anya gari. Wamemfanya hiki. Sawa, tulivyoachana naye. Gari sana nayo. Pesa sana nazo. Nyimbo tumemwachia. Kauni sana nayo au tumeacha pale lebo? Leboni.
Hana, inasemekana hana.
Anayo baba.
Hata bodaboda hana.
Nenda kwao. Nimekuambia hivi, tumemchukua kwa baba yake na mama yake. Sawa? Kwa hiyo hata mali ambazo tunatakiwa Anjela hamiliki, hatuwezi kumpa Anjela. Kwa sababu bado Anjela mpaka sasa hivi masikio yake, si ndio bana, yameshikwa na machawa. Masikio yake yameshikwa na media. Masikio yake yameshikwa na mafansi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Anjela anashindwa afanye lipi? Kwa sababu filimbi zimekuwa nyingi. Na bado umri wake ni mdogo. Ndio maana kama tulimchukua kwa baba na mama, uongozi nao umerudi kwa baba na mama, au sio? Kwamba bana, tumekaa na mtoto wenu kwa kipindi fulani, sawa bana, mtoto wenu kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ila hivi vitu tukisema tumkabidhishe yeye, kutokana na filimbi zinazopigwa masikioni mwake, kuna vitu vingi vinaweza vikatokea.
Okay.
Aidha anaweza akapagawa, aidha anaweza akafeli. Kwa hiyo tulichokiona sisi, tulichokipata sisi, alichokichuma mweneno hichi hapa. Sawa bana, mtamuita mweneno, mtakuja kuongea naye.
Okay, Ding'ano unamtetea Anjela kama vitu ameondoka navyo. Na ili okay.
Simtetei Anjela, namteteaje mtu msaliti ambaye ametumika upande wa pili? Nazungumza ukweli. Kama kumtetea Anjela maana yake Anjela ni snitch. Sawa? Kama Sala ambaye alikuwa mke wetu, lakini mwisho wa siku Anjela alichokifanya ana haki. Sawa? Alichokifanya ana haki ya kuadhibiwa na amejiadhibu mwenyewe, sio sisi.
Okay, ilikuwaje kwa Country Boy? Naye mbona gari aliliacha? Na Country Boy aliongea kabisa kama mimi gari nimeliacha.
Country, sawa bana, wakati siku ile anapewa gari, sawa bana, uongozi wake na uongozi wetu, sawa. Country kwanza mwenyewe hakuitaka ile gari. Sawa? Ila hapa naweza kumwambia kwa sababu umekuja kwangu kunisupport, sawa bana, chukua hiki kilichopatikana. Umeelewa? Utajua wewe kutembelea au kutotembelea. Kanti yule ni mchizo wake, unajua Harmonize toka iko safi. Long time ago. Hapa ndio maana mpaka kesho ni washikaji. Sawa? Na Kanti mpaka alivyoondoka tulimfanyia party kama unakumbuka. Sawa bana? Na ndio maana Kanti alivyoondoka akauambia uongozi kwamba kama mimi nilikuwepo hapa na uongozi ulinisamini ukanipa kile kitu uhitaji wangu ninachokihitaji, basi ninaamini hichi kidogo nilichopewa na Harmonize na kiacha ili hateke kuja naye, si ndio bana, hawe na urahisi wa kusupport nini chama. Kuna tatizo gani?
Kili na Chidi waligoma kufanyiwa sherehe na Harmonize kwa sababu waliona ni unafiki. Haiwezekani mimi niondoke sina chochote afu nifanyie sherehe.
Ndio ya Anjela. Nimekuambia hivi, huu mziki ni vita. Ukifeli, ukipita kushoto sisi tunapita kulia. Chiji na Kili ni wale wale. Sawa bana? Umeelewa? Chiji na yani, alichokifanya Chiji na Kili ndicho alichokifanya nani? Anjela. Unajua upande wa pili au machawa wanajaribu kuiharibu Konde Gang. Wanajaribu kumharibia Harmonize. Pasipo wasanii wa Harmonize wenyewe kujielewa. Mnasoma? Wanajua tukimchomoa Chidi na Kili, si ndio bana, tutampoteza Harmonize. Kumbe hamumpotezi Harmonize. Hawaipotezi lebo, wanawapoteza hawa kizazi ambacho Harmonize anataka kisogeze mbele. Sawa? Anjela naye wakaona kama tunajaribu nini? Konde au tunamharibia Rajabu asiwepo kwenye ulimwengu wa muziki. Sawa bana? Wamemharibu mtoto wa watu. Umeelewa? Mwisho wa siku analia machozi ya damu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo wao ndio ambao wanaharibu vipaji. Sawa? Wale hawawezi kumshusha Harmonize, wameshindwa. Na ndio maana wanajaribu kucheza cheza na hivi visanii vyetu vya chini vichanga. Na kwa sababu akili zao finyo wanafanya mambo ya ajabu. Umesoma? Lakini lile dudu jeusi wamelishindwa. Na ndio maana sasa wanacheza na mara sijui na sasa hivi mara wanamzungumzia Paula, mara sijui wanamzungumzia Kajala, mara sijui sasa hivi watakuja na Ibra.
Inasemekana kwamba Harmonize anapendelea, ana upendeleo. Anampendelea sana Ibra na ndio maana mpaka wasanii wengine wameondoka, Country Boy, Kili, Chidi na Anjela. Harmonize anampendelea sana kwa sababu ni msanii ambaye anatoka naye sehemu moja. Hao wengine sio wasanii ambao wanatoka nao nyumbani kwao. Kwa hiyo kuna upendeleo fulani ambao unaendelea. Tumeona hata kwenye promotion Ibra anapata promotion nzuri sana ya kazi zake tofauti na wasanii wengine. Hata ukija kwenye baadhi ya maendeleo, ukimwangalia Ibra ana maendeleo kuliko wasanii wengine. Kwa hiyo kunaonekana kama kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa. Hata kwenye show Ibra anapata show nyingi sana tofauti na wasanii wengine. Na hiyo inaonekana ni lebo ambayo imebezi upande mmoja, yani nyumbani kwanza, yani nyumbani kwanza. Ibra kwa sababu anatoka naye nyumbani, lakini pia hata kwa wafanyakazi ambao wapo ndani ya Konde Gang, ukiangalia inasemekana wengi ni watu ambao wanatoka nyumbani kwa Harmonize, na ndio maana watu wengine wanaona sisi kama hatuna mamlaka hapa, kwa sababu watu wakikaa wanakusema kwa kilugha ambacho wewe huelewi. Watu wanaongea pale kilugha.
Waende kwenye mamlaka. Mbona jibu dogo tu.
Mamlaka gani?
Yaani mimi nishindwe kumpenda mtu wa nyumbani nikupende mtu wa Kigoma, inakuja akilini? Si hapa tumekuja mjini kutafuta pesa. Kesho na kesho kutwa mimi nikishanguka Ibra anachukua gari ananipeleka nyumbani. Umenyelewa sijui? Sijui unanielewa? Sijui unanielewa mwanangu?
Sasa mbona Diamond aliweza kumsaidia Harmonize na ikiwa Harmonize sio mtu wa nyumbani kwao?
Diamond hajamsaidia Harmonize.
Amewasaidia akina Zuchu, akina Mbosso, akina Rayvanny.
Zuchu amsaidii, Zuchu ni demu wake.
Okay, akina Rayvanny anawasaidia watu ambao sio wa kwao.
Maana yake anapona. Uwezi kumsaidia mtu kamlipisha mamilioni ya pesa, hapo hujamsaidia ndugu yangu.
Basi ndio lebo zote duniani ziko hivyo.
Hamna, mbona Harmonize hajamlipisha nani? Anjela, mbona Harmonize hajamlipisha Kili na Chidi?
Inawezekana ni aibu ambao anaogopa kudai kwa sababu huku tayari alishazungumza kwamba
Aibu ya nini? No. Kwenye biashara ya pesa hamna aibu.
Lakini tumezungumzia umetoka kuzungumzia kama G-Unit, huwezi kutoka hivi hivi malebo kama.
Tusidanganyane. Ndio maana nimekuambia hivi, sawa bana, kwenye swala la biashara tusidanganyane. Hata mamangu mzazi ukila mkataba utalipa langu. Hatupo kwenye umama. Umenisoma? Au utakawa mzee ukitaka pesa yangu tutaandikishiana, mwisho wa siku lima korosho zako nipe langu.
Kwa hiyo ndani ya Konde Gang upendeleo upo kweli kwa watu wa nyumbani.
Sio upendeleo. Ukiwa na nidhamu unapendelewa. Ukiwa na heshima unapendelewa.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba Konde Gang, unataka uniambie kwamba Konde Gang watu wa nyumbani kwa Harmonize wana nidhamu kuliko watu wanaotoka sehemu nyingine.
Ukiwa na busara kazi inafanyika. Ibra tumiki. Ibra tumiki na ndio maana anapendwa. Ibra tumiki. Wewe umeshaona Ibra anatumika. Ibra mara mwisho akitaka kutumika ni Mariam Odemba hapa. Sawa? Watu wakasema anatafuta kiki kidogo kwa Odemba, Harmonize kaizima. Bado muda wake wa kufanya hivyo vitu. Odemba ni mtu wa upande wa pili, wakitaka kumtumia huko atuharibie si brand. Ndio maana tukamwambia Ibra koma, stop. Acha. Ingia studio toa ngoma. Achana kuposti posti hawa mbwa. Unaposti mtoto wa kike kazeeka. Wa nini yule? Anataka arudishwe mjini kupitia nini? Konde, kama alivyorudishwa H Baba. Vile vile tutaki sasa hivi. Sawa? Kajala huyu mke wetu. Unakumbuka Kajala kabla jana Harmonize? Ulikuwa unamsikia wewe kwenye Bongo Movie. Lakini alivyokuwa na Harmonize ndio akarudi kwenye media. Tukapiga chini, tukamrudia. Si ndio yule pale sasa hivi? Ana followers kibao. Ana followers kupitia Konde Gang. Umesoma sijui? Kwa hiyo hata yule Odemba akitaka kurudishwa mjini kupitia Konde Gang, tukagutuka mapema, H Baba tumemtoa chini, tumemleta wapi mjini? Yule sasa anatusulubu. Mnasoma sijui? Kwa hiyo Mariamu naye akitaka tumtoe chini tumlete mjini, atusulubu na yeye. Sawa? Kama anavyotusulubu chini na Kidi. Sawa bana, kama atusulubu Anjela, Anjela tumemtoa kwenye mchanga. Leo hii kweli wa kuongea na wale upande wa pili machawa, ana akili kweli yule? Maana yake kwamba yeye mwenyewe ndo amejisaliti. Sawa? Na yeye mwenyewe ndo amejiengua. Sawa? Na yeye mwenyewe ndo amedai mkataba. Tumevunja, tufanyaje sasa?
Inasemekana kwamba moja kati ya kitu ambacho pia kimemfanya Harmonize akasirike ni Anjela alitoka akaenda club, lakini alivyoenda club akakutana na mtu anaitwa Tajiri Kinasa Msukuma. Alitoka naye usiku huo na kwenda kulala naye hotelini. Inasemekana alitoka kimapenzi na Kinasa Msukuma. Harmonize ikamfikia, inakuwaje unatoka na Kinasa Msukuma na ikiwa Kinasa Msukuma ni memba wa Wasafi?
Ndio nikuuliza wewe, kwa umri wa Anjela ni wa kufanya mambo? Ndio ujue kwamba kuna madudu ndani yake na kwenye ubongo wake. Kwa umri wa Anjela tulivyomtoa sisi chini, si ndio? Umaskinini, kumtoa kwenye lindi la shida, tumlete huko tumsapoti, tumpeleke juu, umri wake ufike salama, afya yake ikae sawa, ndo aweze kujishirikisha kwenye mambo ya anasa. Umri wa Anjela wa kujishirikisha na anasa na vibopa kama hivyo. Na upo kwenye level hapo.
Lakini Tajiri Kinasa,
Sawa, hapa tumzungumzie Kinasa kama ni maskini. Sawa. Sawa, tufanye ni tajiri. Na yule mwanaume hatuwezi kumlaumu sana hisia.
mapenzi utampangiaje mtu wa kuwa naye?
Ndio nakuuliza wewe, kwa umri wa Anjela wa mapenzi? Kwa umri wa Anjela ambaye tumemchukua kwa wazee wake, sawa? Tumemweka kwenye lebo tunamlea. Anjela wa kwenda klabu na kutoka na huyo Kinasa Msukuma, ndio nikuulize wewe.
Kwani sikiza ding'ano. Umri ambao alikuwa nao Paula na umri ambao yuko nao Anjela, nani ni mkubwa kiumri?
Paula na Anjela ni vitu viwili tofauti. Sawa? Kumbuka Paula ametoka kwenye maisha ya hela. Sawa? Anjela ametoka kwenye maisha kama maisha tunayotoka sisi. Ni vitu viwili tofauti. Sawa? Paula yupo kwenye media toka iko tumboni. Anjela yupo kwenye media huu mwaka wa 3. Umenyelewa sijui? Ndio nakuuliza wewe. Upo kwenye lebo ya Konde Gang. Unachukua clown tuliokupa. Unafungua gate, unaenda club. Ukienda club unaenda kukutana na maharamia kama hao wamekuchukua, wamekupeleka sehemu tofauti. Sisi hatujui huko wewe kitakutokea nini. Kumbuka muda wote tumekutoa kwenu na tumekuchukua kwa ridhaa ya wazazi wako. Wewe usiku mtutoroka sisi. Umeenda klabu. Ulivyoenda klabu hujarudi nyumbani. Umeenda kulala sehemu tofauti na matajiri, au sio bana, na wanaotumika upande wa pili. Kama Konde Gang, itoa uamuzi gani jamangu? Yaani kama wewe mzazi unafanyaje?
Ndio maana nimekuambia hivi, huyu mtoto hana akili. Amelewa na media, amelewa na ustar. Ana miaka 3 tu kwenye game, kashalewa. Sawa? Imefika kipindi anatembea na watu, hata mastaa wa kike walioanza game kitambo hawajawahi kutembea nao hao watu. Na hawajawahi kuwagusa hao watu. Lakini huyu mtoto wa kike ameenda kumgusa huyo mtu. Ndio nakuuliza wewe kama mzazi, utamfanya nini kama ni mwanao?
Unataka useme kwamba Kinasa Msukuma amemharibia future Anjela.
Hatuwezi kusema kwamba Kinasa Msukuma akamharibia future Anjela. Amejaribia mwenyewe future Anjela. Kinasa ni binadamu, ni mtoto wa kiume. Sawa bana, anapopata hisia zake akimwona mtoto wa kike pesa nayo anachukua na nunua. Popote panaweza akachukua demo anayomtaka yeye, pesa anaongea. Kwa hiyo maana yake yeye ndo ameuza utu wake, sawa bana. Na yeye ndo amejaribia, na yeye ndo amemwaga mchele. Kama amemwaga mchele, watu wamwaga maharage, au sio bana? Ndio maana nikakwambia anapenda kuzulula baada ya kuingia studio. Sawa? Pale ndani Konde Village kuna kila kitu. Unaenda klabu kufanya nini? Mule ndani kuna kila kitu chenye hii dunia.
Sasa ameenda na mshikaji wake Kinasa Msukuma.
Umeniambia ameenda klabu kakutana na Kinasa, hajaenda na mshikaji wake na Kinasa. Umeniambia ameenda klabu amekutana na Malamia wamemchukua. Sawa bana? Hajarudi wapi? Nyumbani. Sawa? Bosi wake muda huo hajui huyo yuko wapi. Sawa? Tufanye akarudi asubuhi. Ndio ninakuuliza unatokea wapi? Utanijibu nini? Unataka nimfukuze kazi hapa mlinzi kwa upumbavu kwako wewe? Wewe ndio utaondoka. Mlinzi ataendelea na kazi. Sawa? Maana yake kwamba Anjela ana vitu vingi ambavyo anavifanya. Kama Konde Gang ilikuwa inamvumilia vingi sana long time ago. Na kama una kumbukumbu, Anjela sio kutoka leo. Labda nikuvujishe siri. Anjela itakiwa aondoke kati ya Chidi na Kili, na yeye atakiwa aondoke. Unasoma? Tena inawezekana katika kundi Chidi na Kili, au sio bana? Hapa kitaka kuondoka Anjela na Chidi, Kili akitaka kubaki. Unasoma? Lakini hao wote wakajikuta wamekaa chungu kimoja wanaiva. Team. Unasoma sijui? Na ndio maana hata Anjela tukambakisha, labda anaweza akajirekebisha. Sawa? Kwa sababu aliomba samani. Na wazee wakaomba samani, tukakausha. Unasoma? Sasa kumbe wakati akina Chidi na Kili wameondoka kwenye huu upepo hapa katikati hapa, yeye akatumia hapa pa kutumika. Ndio maana nakwambia alikuwa anaondoka kwenye geti mara kwa mara.
Aenda kukutana na Kinasa Msukuma.
Sijajua anaenda kukutana na Kinasa Msukuma, anaenda kukutana na kina Baba Levo, anaenda kukutana na kina Mwijaku, sijajua. Lakini mwisho wa siku akajikuta mwenyewe anajaribia. Sawa?